Emkaa chini. Hivi unajua una matatizo gani? Umekuwa kimya kwa kipindi sana. Unataka kuniambia kwenye hichi kijiji hamna kitu chochote kinachoendelea? Mbona kuwa mzembe hivyo wewe?
Hapana mkuu. Mimi wala sio mzembe. Tena nafanya jitihada kubwa sana. Isipokuwa mkuu, muda tu umekuwa mgumu kwa mimi na wewe. Alafu mkuu, una taarifa kwamba leo chifu ameitisha kikao nyumbani kwake?
Kikao? Kikao cha nini tena?
Mimi sio mkaaji. Sawa bwana eh? Mimi nimetumwa na chifu nitoe taarifa kutakuwa kuna kikao.
Kikao?
Na hicho kikao kitahusu kuhusu adhabu. Itapangwa adhabu. Atakayekosea ni nini? Adhabu.
Sawa.
Na sheria. Leo ni kupangwa sheria, sheria na nini?
Sheria.
Na adhabu. Sawa. Kwa hiyo hapa mimi leo napita nyumba kwa nyumba. Natoa nini? Taarifa.
Sawa sawa.
Ehe. Alafu kingine, kama una mambo yako ya kufanya, fanya mapema. Kwa sababu leo jioni,
Kumbe kikao jioni.
Jioni ya leo tunafukuza chawa.
Mkuu, tena hicho kikao kinatuhusu mimi na wewe. Usichokijua mkuu, hicho kikao kinahusu wanaovunja sheria katika kijiji hichi.
Leo tunafukuza nini? Chawa.
Chawa.
Leo tunafukuza nini?
Chawa.
Kuna kile kifupi kile, sijui kama kitatoboa kwenye uchawi.
Kwanza kile sikipendi kile. Yaani kinanikela.
Ameingia kwenye uchawi bado mdogo sana.
Yaani kinaniuzi sana kile kitoto na yule Alfa yule. Namtamani, yaani natamani leo apewe adhabu kubwa. Mtoto mshenzi sana yule.
Umri haumruhusu na kile kitakuwa ndo konda kwenye ndege yao. Hawezi kupewa dereva yule. Sasa leo jioni itatolewa sheria na adhabu. Yuko na yule mwenzie kibonge, mambo yote yanamhusu yeye. Ushenyentaji ni yeye, uwanga na uchawi ni yeye. Mtoto mdogo mno kweli jamani. Ndio maana hata nywele kiwembe kinamshinda yule. Uchawi tu, kuoga ha? Sasa mimi napita, sitaki mambo mengi, sawa?
Sawa.
Usiseme sijakwambia mimi hapa leo natembea nyumba tu nyumba. Mshahara tonge nimeambiwa.
Na chifu.
Na chifu. Kwa hiyo hiyo kawaida tu hizi, miguu yangu anaijua inatembea kiasi gani. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Haya, jioni Nikisema sio jioni kikao.
kwenye kikao.
Jioni ya leo, jioni Jioni tunafukuza Leo tunafukuza nini?
ya leo. ya leo chawa. Chawa. Ngoja nifanye shughuli zangu mapema.
Yaani Usiuweke.
nipo kwa chifu. Siuweke hata kidogo.
Usiuweke.
Sawa.
Jitahidi usiuweke bwana.
Haina shida.
Sio sasa umeingia ndani unamwambia mwenzako usiuweke.
Bwana na wewe naye Galasa ushaanza. Sijui upoje.
Usiuweke.
Galasa ni. Ngoja nichukue kuni zangu hizi.
Anoga.
Kwanza kwa kupotea wewe hata nyumbani kwangu kuja jamani kweli.
Hamna. Si unajua tena pilika pilika za kijijini.
Sawa mdogo wangu. Kingine nilichojia kuhusu falsafa yetu ya kijiji. Kwanza kuna habari yoyote umeipata?
Habari gani tena dada? Maana hapa kuchi kijijini.
Mdogo wangu, hujasikia habari kuhusu kikao?
Kikao nilishapata taarifa maana alipita hapa darasa akaniambia. Ila tu hajanitosheleza zaidi yani. Kikao hicho yani Kwanza saa ngapi na chahusiana na nini?
Kiukweli kabisa siwezi kufahamu. Ila ninachojua mimi kuhusu huyu kijana anayesumbua falsafa yetu ya kijiji ni Alfa na ukoo wake wote. Maana yule kijana ujue anajifanya yeye ni mshenzi. Na hisi ndo atakuwa anazungumziwa huyo huyo Alfa. Na kuhusu maendeleo yetu ya falsafa yetu ya kijiji, si unajua tena?
Aha. Haya dadangu.
Ndio hivyo, usikose basi.
Basi haina shida, ikifika saa 10 basi nitahudhuria dadangu.
Sawa mdogo wangu. Naomba nikuage niende.
Haya, karibu.
Kwa heri. Haya basi usisahau kuja na wewe. Haya basi mimi naenda. Usichelewe kwenye kikao. Ndio chifu wetu kipenzi. Tumeitikia wito wako na Bwana Galasa amepita kila nyumba. Kwa hiyo tumeitikia wito wako chifu wetu. Tunakusikiliza chifu wetu.
Na kiukweli chifu, sikuweza kuacha eneo lolote. Nilitembea choo hadi nyumba, kibanda kwa kibanda. Sijakula leo tu nimepata vidonda vya tumbo. Cheki ngoko hii.
Mimi nakujua, naelewa wewe kwanza wewe Bwana Galasa ninapokujua mimi.
Sasa sikiliza. Ajuae na kutuma. Sasa hivi hapa. Nenda kwenye hicho kikao. Kaharibu kila kitu, yani vurugua kila kitu. Kiufupi hicho kikao kisiendelee. Umeelewa?
Ndio mkuu.
Ah, nenda.
Haina haja, yani yote haya haina haja, haina haja. Haina haja kufanya hivyo.
Umeona hata manyoya yaligeuka kuwa nyasi haya. Yaligeuka kuwa nyasi haya manyoya yangu.
Sawa, chifu, lakini na imani atakuwa amekuelewa. Mimi naelewa vizuri jinsi ulivyo wewe, jinsi ya kusambaza taarifa. Wewe uko makini Galasa.
Ah, nimesambaza
uko makini sana. Mimi sipingi kwa ajili ya hilo.
Kwa hiyo uliowaona hapa chifu, ndio wameitikia wito na wanaokupenda.
Asante.
Wabaya wamebaki, wazuri
ni kweli iko hivyo, iko hivyo.
Ni kweli chifu, na ndio maana tumeacha kazi zote za msingi ili kuja kukusikiliza chifu wetu.
Asante. Mimi nashukuru kwa yote jamani, kwamba naamini nyinyi ndio ndugu zangu, msionipinga mimi kwa hapa sababu kijiji chetu hiki hapa. Na naamini nyinyi ndio watu ambao mko nyuma yangu, nachoamua nyinyi pia mnakifuata.
Ni kweli.
Sasa mimi niwatoe hofu kwa hili hapa. Nashindwa kutoa adhabu kwa sababu sina mke.
Ni kweli.
Na huwezi kutoa adhabu kwa mtu anayekosea kama wewe mwenyewe hauna mke. Ni makosa makubwa sana.
Sawa.
Kwa kuwa nyinyi ndio ndugu zangu, mmeniridhia mimi ndugu yenu kuwa kama ndio kiongozi wenu kwa urithi wa kijiji changu kwa mzee Mchungu. Basi naomba leo hii nyinyi ndio mtawakilisha hao wengine, mimi mniridhie. Sawa. Sawa Kinyonga, au unakosea Kinyonga?
Ndiyo chifu.
Lesu mwasikia ndugu zetu.
Na nimewasikia ndugu zetu. Na kwamba mimi katika utawala wako chifu, nakumbuka tokea marehemu baba yako mzee Mchungu alihangaika sana mpaka wewe sasa chifu wangu bado unahangaika. Lakini mimi kama unavyoniona najitahidi sana kupambana ili kijiji hiki kinyooke.
kweli
Nakumbuka hata mwaka jana kuna madhara yalitokea kama unakumbuka.
Sawa.
Mazao yalikauka, Maji yalikauka kwa sababu ya vitendo vidogo vidogo tu.
ndio.
Sasa mimi naomba chifu visijirudie.
Wewe vipi? Umeondoka hapa hata sekunde 10 sidhani kama umemaliza.
Mkuu, kule hapa ingiliki. Chifu amefunga kila eneo la nyumba yake. Hivyo nimeshinda kuingia.
Hivyo mkuu, chifu amefunga watu wote kwenye kikao, hivyo hatuwezi kuwagusa wala kuwaona.
Ndio. Unajua uzito wote unakuja hapa kijijini kwetu kwa sababu sitoi adhabu.
Sawa sawa.
Na sitoi adhabu kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba sijaoa na sina mke.
Ndio.
Hapo ndo kuna ugumu. Kinyongo, nafahamu hili swala?
Hilo swala chifu wangu nalijua vizuri. Na mimi chifu, usichokijua wewe, mimi ndo napambana sana ili upate mke. Lakini yule ajuae na Alfa ni watu washenzi sana.
Basi nashukuru sana. Mimi naomba leo kwa kuwa nyinyi ndio wawakilishi wangu hapa, watu wabaya hawajafika kwa sababu wao ni watu ambao wananipinga mimi hapa kwenye utawala wangu.
Sawa.
Basi naomba leo mkiniridhia nyinyi hapa, basi na wengine wote pia wataniridhia. Naamini kabisa nitatoa adhabu kwa mtu yote ambaye anakosea kwa falsafa yetu ya kijiji chetu hapa nyumbani.
Mlekwa naye. Sasa mbona hajanipitia? Ah, itakuwa yeye ndo kakimbilia kule kwa chifu kwenye kikao. Kaamua niache ili mimi nipate adhabu. Sio kweli. Ngoja na mimi niwahi kwenye kikao. Sipo tayari kupata adhabu mwenzangu. Ah.
Bwana anajifanya na akili nyingi sana eh? Sasa ngoja nimuonyeshe. Ajuae, kwanza sasa hivi usio na wasiwasi wowote. Hamna mtu wote anaweza kutoka kwa muda huu tena kwenda kwenye kikao. Nimefunga kila aina ya njia, kila mipaka. Walioenda ndo hao hao, hataongezeka mtu yoyote.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Basi kuwa na amani.
Sawa.
Mbona najisikia uvivu tena? Ila Mlekwa hajanipitia na tulikubaliana anipitie. Atakuwa hajaenda kwenye kikao au atakuwa na yeye kashaondoka kwenye kikao? Ha. Nisije nikawa najifanya mimi kimbelembele cha kwenda kwenye kikao, kumbe wenzangu hata hawajaenda. Ah, mimi kama hizo adhabu za chifu na nizipate tu. Naishia hapa hapa, siendi kokote, narudi.
Sisi nasemaje chifu?
Naam.
Tumeshakulizia kwa sababu hakuna tatizo lilotokea mwaka jana ambaye mtu hajaliona. Watu walikuwa nagoma kwenda suna.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tukaa tunakaa na mkono wa sweta.
Na tuliteseka, kijiji kizima kiliteseka.
Wewe afu wewe Galasa wewe. Ni kweli iko hivyo.
Wanawake zetu wakawa wanashindwa kupata mambo mazuri.
Ya sana.
Sawa.
Kuanzia huyo Alfa na wengine wote nitafanyia kazi.
Ndio, ndio. Sawa.
Sawa?
Tunashukuru sana.
Sasa kuna maji hapa yapo.
Tunashukuru. Ni kweli.
Maji hayo rasmi kwa ajili ya mimi kutawazwa rasmi kutoa adhabu kwa anayekosea yeyote.
Chifu, tuko pamoja na wewe. Kwanza tunahakikisha tu tunalinda falsafa ya kijiji chetu. Sawa.
Sawa.
Hilo liko sawa. Galasa. Sana hilo, nimekuelewa sana.
Sawa. Ah,
Sawa. Nini?
Samahani kidogo.
Sawa.
Kabla hamjainuka kwanza, subirini kwanza. Hapa kwenye mazingira sijui ya kumwagia chifu maji. Apite mmoja mmoja, mnapita kwa mstari, sawa eh?
Sawa.
Mambo sio mengi.
Sawa sawa.
Sawa.
Taratibu.
Naona kama akili zako wewe kidogo.
Nyanyukeni.
Wewe kama wewe nyanyukeni, lakini taratibu taratibu taratibu.
Fanya hivi kwa ajili ya falsafa.
Wewe mbona unakaa mbali huko kuita huku?